Chama cha mashoga duniani kinaitwa kwa Kiingereza The International Lesbian, Gay, Trans and Intersex Association, kwa kifupi ILGA, kimeitangaza juzi, kimeitangaza hoteli ya Ramada iliyoko Dar es Salaam, inaitwa kwa kirefu Ramada Resort by Wyndham, kuwa hoteli bora na salama kupita zote Afrika Mashariki kwa wasagaji, wasenge, mabasha na wahamia jinsia wengine, yani transgender.
Yes.
Na kuizawadia hoteli hiyo, imezawadiwa kwa kushinda hiyo, na kuizawadia hoteli hiyo bajeti ya kuandaa na kuendesha sherehe za mashoga mwezi huu wa Juni.
Na mheshimiwa, ushahidi huu hapa, ushahidi wa barua ya pongezi akipongezwa huyu meneja wa Ramada Hoteli ambaye inasemekana ndiye rais wa ushoga kwa nchi za Afrika Mashariki.
Ya Kiingereza,
Is it? Afrika nzima.
Afrika nzima.
Sasa uwe ni meneja, unatuhuma kwamba kwanza cheo chako ni rais wa mashoga Afrika, alafu huko kwenye hoteli iliyo kwenye nchi yetu ya Tanzania, hoteli ambayo Watanzania tunaenda, tunakula, tunakunywa. Kwanza tuna uhakika gani na vyakula? Tunaogopa.
Tena umesema kitu cha msingi sana. Wiki mbili zilizopita
Yes.
kulikuwa na wageni zaidi ya 100 kutoka Marekani, mashoga watupu wamejaa ile hoteli,
Wanakisiana, wanasherekea.
mbele ya watoto, mbele ya watu, wanaenda chuo kikuu kutembea, sijui wameharibu vijana wangapi kule. Lakini mambo ya ndani tuko pale
Na nasikia kazi yake kubwa inavyosemekana, huyo meneja ni kupromoti ushoga na kuunganisha mashoga, vijana ambao tayari ni mashoga ambao wameshaharibiwa hapa Tanzania, wakiwemo wasanii maarufu, watu maarufu
ya. Sisi, mimi na Catherine, hatuna mamlaka yoyote ya kuifungia hiyo hoteli au kuchukua hatua, ila tuna mamlaka moja ya kuwaomba wakina mama wote wa Kristo wahakikishe watoto wao hawaendi Ramada.
kabisa kabisa. Yes. Na tunataka huyo meneja.
Kila abiria atunze mzigo wake bwana.
Yes, na huyo meneja tunataka kieleweke.
Yeah.
Hapa saizi kwani hatuoni hapa Watanzania wangapi wameenda huko wamefanya utovu wa nidhamu kwenye nchi za watu, wameshughulikiwa, wanarudishwa.
Wanarudishwa.
China wangapi? Hata Marekani. Hivi huyu meneja vipi?
Tumeshamtaja kwamba ndio meneja wa hiyo hoteli, ndio ambaye, hapana, sio Mtanzania, anaitwa, hapana, hebu naomba hiyo barua, anaitwa Ryan Joshua Thiat.
Ni Mtanzania? Kama ni Mtanzania,
Sasa kwa wenzetu hawa mashoga huwezi kumuita bwana au bibi, maana huwezi kujua, anaweza kuwa bwana na mandevu kumbe ni bibi, anaweza kuwa hana ndevu kabisa kumbe ni bwana. Ndio shida tulio nayo hapa. Kaandikwa hiyo barua na patron wa Pan Africa ILGA. Sasa patron wa shirikisho la mashoga la bara zima la Afrika ndio wamewatambua kwamba mmefanya vizuri vijana. Mimi nafikiri Catherine, hebu tumwache huyu sasa, tusogee sehemu moja ndogo sana. Viongozi wetu wa kiroho, wachungaji, ndugu waumini, kwa mwendo huu muda si mrefu tutakuwa tumepiku au tumezidi viwango vya Sodoma ya Lutu.
Sawa sawa. Mheshimiwa, naomba nikuingilie kidogo hapo.
Ndio,
Samahani. Tumewazidi Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora hakukuwa na transgender.
ndio, ni kweli, nitalieleza hilo kweli kweli, umesema kweli kabisa.
Sasa hivi tuna transgender. Ni neema tu ya Mungu. Yaani ile neema ya wokovu wa Yesu Kristo ndio inatubeba.
Ya. Kinachotutisha tu ni kwamba kipindi cha Lutu hata malaika wa Bwana walitishiwa kulawitiwa.
Imagine.
Mambo makubwa haya. Lakini sasa hivi tumezidi zaidi ya hapo. Tumezidi zaidi ya hapo. Ndugu zangu, naomba muelewe.
Mimi ninaomba kwanza wakati unaendelea hii barua niikabidhi kwa maaskofu hapa.
Wazungu ndio. Sawa sawa. Yeah.
Watainenea, wataiombea hapa.
Waione.
Yaani muhakikishe leo mnaomba kiwake huko.
Kibali, yani moto uwake Afrika.
Umefanya vizuri. Ni kweli.
Yes, hapa wako mikono salama, watumishi wa Mungu, nyinyi ndio mna mamlaka na uwezo wote.